Kuna pattern ambayo unaweza ukaitengeneza wewe mwenyewe kwamba ukisikia Mo anataka kuzungumza, unaweza ukajiandaa tu kichwani kwako kisaikolojia kwamba anataka kuzungumzia kitu gani especially. Yeah, lakini I was a bit disappointed, yani sikufurahisha sana na muktadha aliyokuwa anauzungumza ama topic ama mjadala aliyofungua, kwa sababu sidhani kama ni ndio kitu cha kujadili sasa hivi. Unajua wakati mwingine matajiri huwa wanapatwa na hisia za kupenda kuonekana kwamba wao ni muhimu. And make no mistake, Mohamed Dewji ni mtu muhimu Simba pale. Sawa. Sasa unapoanza kuwakumbusha watu kwamba umetumia kiasi fulani cha fedha, unakuwa unafungua mjadala mwingine ambao hauwezi kuiweka klabu katika position nzuri. Katika historia ya Simba na Yanga, kuna wakati Yanga amewahi kukaa miaka 7 bila kuifunga Simba.
Miaka 7.
Yaani kuanzia mwaka 2003.
Mwaka 2003.
Walikaa all the way wakaja kushinda karibu 2008, 2009 huko.
Yes, nikukaribishe popote pale ulipo mwanamichezo, tuweze kuzungumza yale yote ya kimichezo ambayo yameweza kujitokeza. Kubwa zaidi ni lile ambalo alimeweza kuzungumza mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji juu ya pesa ambazo anazitoa, kwa sababu maneno yalikuwa mengi na vitu mbalimbali vilikuwa vinaendelea kuzungumzwa, lakini yeye ameweza kutoa ya moyoni. Tunajua watu wengi wanazungumza ama wanaweza kutoa maoni yao juu ya kile kitu ambacho ameweza kuzungumza. Leo tuko hapa na GEOFF Lea, mchambuzi wa masuala ya kabumbu kutoka Crown Media. Tutazungumza naye kiunaga ubaga tamko lile ambalo Mo Dewji kalitoa kwa wakati huu. Je, ilikuwa ni wakati sahihi? Au yote atatueleza hapa GEOFF Lea. Jina langu ni Maunga Junior, nyuma ya kamera hapo amesimama Eze Films. Kaka kwema?
Kwema, mambo vipi?
Uko vizuri?
Mungu mkubwa.
Napenda sana unachokifanya pale Crown Media.
Shukrani sana, shukrani sana.
Najua wewe ni legend.
Hapana, mimi sidhani sana kama nimefikia hiyo hadhi, lakini ndo naelekea huko. Tunamshukuru Mungu.
Ba tuanze hapa hapa kwamba tamko ambalo amelitoa Mohamed Dewji Mo. Cha kwanza tuanzie ulivyoona tu kwamba Mo asema nitazungumza na nyie. Kitu gani kilikuja kichwani mwako? Ulitegemea kile kitu ambacho amekizungumza?
Unajua mimi ni mtu ambaye niko karibu na klabu ya Simba.
Ndio.
Na siko karibu nayo kwa maana nyingine yoyote zaidi ya kwamba mimi ni klabu ambayo naishabikia. Kwa hiyo it means kwamba nitachukua muda zaidi kujaribu kufuatilia yale ambayo yanaendelea ndani ya klabu. Kwa hivyo sio mara ya kwanza Mo kuzungumza na wananchi.
Ndio.
Kuna mara amekuwa na hiyo kawaida, hata pale ambapo kabla msimu haujaisha amekuwa anazungumza na vitu kama hivyo. Kuna wakati anazungumza vitu ambavyo vinazua taharuki, kuna wakati anazungumza vitu ambavyo ni vya msingi. Kwa hivyo kuna pattern ambayo unaweza ukaitengeneza wewe mwenyewe kwamba ukisikia Mo anataka kuzungumza, unaweza ukajiandaa tu kichwani kwako kisaikolojia kwamba anataka kuzungumzia kitu gani especially.
Ndio.
Yeah, kwa hivyo nilidhani kwamba mazungumzo yake yange focus kwenye eneo la kuwatuliza wanachama.
Ndio.
Kwa maana kwamba msimu umeisha, tumeachieve tulichoachieve na tunajiandaa na yale ambayo yako mbeleni ambayo ni msimu unaokuja wa 2025 2026. Yeah, lakini I was a bit disappointed, yani sikufurahisha sana na muktadha aliyokuwa anauzungumza ama topic ama mjadala aliyofungua, kwa sababu sidhani kama ni ndio kitu cha kujadili sasa hivi. Unajua wakati mwingine matajiri huwa wanapatwa na hisia za kupenda kuonekana kwamba wao ni muhimu. And make no mistake, Mohamed Dewji ni mtu muhimu Simba pale. Hakuna mtu ambaye ana affiliation na Simba au hata yule ambaye hana affiliation na Simba ambaye hatambui kwamba Mohamed Dewji ni mtu gani kwenye mpira wa Tanzania. Huyu atakuwa ni mtu ambaye kama sio mdau wa mpira, ni mtu tu ambaye atakuwa labda hana taarifa sahihi. Familia ya Dewji ina nasaba za karibu kabisa na klabu ya Simba, kuanzia enzi za Azim Dewji mpaka leo hii yuko huyu Mo. Kwa hivyo kama kuna wakati Mo huwa anajifeel kwamba labda watu wanamuona yeye sio muhimu, sidhani kama hizo hisia ni sahihi kwake. Kwangu mimi nilitegemea kwamba ameona hiki ambacho kinafanywa na wanachama kwa maana ya baadhi ya viongozi, baadhi ya wanachama kushinikiza uongozi utaki kujiuzulu. Kwangu mimi ni kitu ambacho sikubaliani nacho. So I thought ange address hilo jambo kwa upekee na utofauti kwamba guys, msimu umeisha, progress iko kutoka pale mahali ambako Simba ilikuwa msimu uliopita, even though hatujachukua ubingwa, lakini kuna kitu ambacho tumekiachieve ambacho kinatusaidia wakati tunachora ramani ya msimu ujao. I thought huo ndio ungekuwa ama hiyo ndio ingekuwa dhima ya kile ambacho anataka kuwasiliana na wanasimba. Sawa. Sasa unapoanza kuwakumbusha watu kwamba umetumia kiasi fulani cha fedha, unakuwa unafungua mjadala mwingine ambao hauwezi kuiweka klabu katika position nzuri, kwa sababu mtu yoyote ambaye yuko kwenye position ya Mo, kutumia hela yako kwa ajili ya klabu ni jambo la kawaida. Sawa. Yani whether you like it or not, hela utazitumia kwa sababu in football huwezi kusurvive bila hela. Mchezo wa mpira ni biashara na hela zinarudi humo humo, kwamba kuna wakati wewe unaweza ukatoa hela yako, ile hela ikarudi kwa sababu klabu imemuuza mchezaji, klabu imepata mafanikio kama kufika fainali na kuna hela ambao mnapata. Kwa hivyo kwangu mimi sioni kama kulikuwa na umuhimu sana wa kuanza kuja na figures, kwa sababu sasa tutaanza kujadili validity ya hizo figures. Sawa, ambayo in all reality kwangu mimi sio figure ya kiuhalisia. Milioni 87, mimi sijaona chochote Simba pale ambacho kinaakisi hii figure, kama ni mchezaji, kama ni asset za klabu ama kitu kingine chochote. Sawa. Kwa hiyo maoni yangu mimi ni hayo kwamba nilidhani, ama labda inawezekana mimi sikusikiliza interview yote, labda wewe unaweza ukanirekebisha kwamba lakini mbona aligusia hili, aligusia lile, I didn't hear that. Sawa.
Hapana, ni hapo hapo tukibakia, pesa ambazo anazitoa zinaonekana kuwa nyingi sana, tofauti na watu walitegemea kuona usajili mkubwa ukifanyika ama Simba ikifanya makubwa zaidi ya yale ambayo wamefanya katika msimu uliopita. Kutokana na kile, unafikiri kwamba kile kitu ambacho wanakizungumza mashabiki wa Simba kwamba baadhi ya viongozi waondoke pale ni wakati sahihi, kutokana kwa sababu pesa zinatolewa, inawezekana zitendewe haki?
Mimi sikubaliani nao kwa sababu brother, kila kitu kina utaratibu wake. Umeelewa? Leo hii wewe kama mchezaji kwa mfano unadai mshahara kwenye klabu yako, solution sio kugoma kucheza, kwa sababu kugoma kucheza is breach of contract. Sawa? Mshahara ukichelewa miezi 3 mfululizo, una haki ya kuondoka kwenye klabu. Sawa? Na katika football ya sasa hivi huwezi kudhulumiwa. Sawa? So the same way ambavyo kuna utaratibu pale ambapo mchezaji hajatimiziwa stahiki zake, ndio hivyo hivyo hata uongozi ulivyo. Uongozi uko pale kwa miaka 4. Sawa? Nyinyi ambao yani baadhi ya watu ambao wanaulalamikia huu uongozi leo ni watu hao hao ambao walimsherehekea Mangungu na kumpigia makofi na kushiriki kuweka huu uongozi ulioko madarakani. They are the same people. Sawa?
Ndio.
Sasa ni kitu gani ambacho wao walikitegemea kutoka kwa viongozi ambao wanapewa shinikizo la kujiuzulu ambacho hawakukipata, na watuambie kwamba kuna garanti ipi ya kiongozi mpya atakayekuja ataweza kuachieve hicho kitu? Kwa sababu tusizungumze tu kama watu ambao hawana maarifa ama watu wenye maarifa yaliyokengeuka. Tuzungumze kama watu ambao hata kama sio wasomi, lakini tunaongozwa na busara na utaratibu. Sawa? Zamani kwenye mpira wa Tanzania ndo kulikuwa na hizo mbanga za unaweza ukajikuta kwa sababu Simba imefungwa na mashabiki wamechukia, unaweza ukajikuta wewe unapinduliwa. Lakini FIFA walikataa hayo mambo. Ndio maana these days kuna utaratibu kwamba uongozi utakuwepo pale kwa muda uliowekwa kikatiba, kwa sababu klabu kama za wanachama hizi, the likes of Simba, Yanga, Bayern Munich, Real Madrid, Barcelona, zina uongozi ambao unatambulika na serikali kwa sababu zina represent public interest. Sawa? The same way unavyoona kwa mfano shirika la umma is the same way hizi klabu zinakuwa operated. Ndio maana kuna utaratibu kwamba uongozi unakaa pale kwa miaka 4, alafu mnafanya mchakato mwingine wa kupiga kura. Kwa hiyo hawa mashabiki ambao hawamtaki Mangungu wa exercise uvumilivu, ambao hawamtaki try again wa exercise uvumilivu, itakapofika ile siku ya kutumia haki yao ya kikatiba kwa mujibu wa wanachama wao ambao wanaulipia kila mwezi, wafanye hivyo, sio kuleta uhuni. Na mimi nauita uhuni kwa sababu ni uhuni tu, kwa sababu leo kama tunafanya, yani kama hilo jambo linaruhusiwa, basi itakuwa ni vurugu tu kila siku. Yani mtu anaweza akawa ana kesi binafsi kwa mfano na Murtaza Mangungu au Salim Mhene ama Mzee Magori ama Mo mwenyewe, anajua tu kwamba mimi nitaanzisha vurugu alafu hawa watu wataondoka. Sasa we can't have football ya kiuniuni namna hiyo.
Kwa sababu hata ukienda mitaani, timu zetu hizi za mitaani, sijui kina Bondeni Fresh, kina Zebichi, zina utaratibu, hawafanyi mambo kiuni. Kwani mambo yafanywe kiuni na mashabiki ama wanachama wa Simba?
Kwenye kile kitu ambacho akizungumza Mo Dewji alisema kwamba bado tunajenga timu. Tunaona kwamba Simba msimu uliopita walisajili wachezaji wapya, lakini mpaka kufika hivi sasa kuna baadhi ambayo wameshaachana nao, sawa eh? Kutokana na hiko, unafikiri Simba ilikuwa ni wakati sahihi ama timu inajengwa kwa kusajili msimu huu mchezaji, msimu ujao unaachana na wao wachezaji?
No, mchakato wa kujenga timu brother, ni mambo yanakwenda kwa cycles. Sawa. Kwenye football unasajili timu ambayo maximum inaweza ikakaa pamoja kwa miaka kati ya 4 mpaka 6. Sawa. Mara nyingi timu huwa zinajengwa katika periodization ya namna hiyo, kwamba mwaka wa kwanza, wa pili utakuwa katika initial stages and then utaingia katika peak, alafu utaanza kudecline. Sawa. Of course masuala ya kiufundi, kwa sababu unapozungumzia issue ya kujenga timu, those are technical issues ambazo with all due respects mimi siwezi kuzisikiliza kwa Mo. The same way, kwa mfano mimi leo hii nikianza kuzungumza mambo ya biashara, yani siwezi kukaa na Mo tukazungumza mambo ya biashara, hilo ni eneo lake, is a guru in that place. Sawa. Mimi siwezi kujitia kwa sababu eti na mimi nimezaliwa mtaani, labda najua unga unatengenezwaje, basi na mimi nakijua hicho kitu. Hapana, mimi my knowledge inaishia hapa kwenye michezo na ninakojua. So masuala ya kiufundi mimi siwezi kuyasikiliza sana kwa mtu ambaye sio football technician, lakini he is right kwamba Simba wanajenga timu, kwa sababu kama ulifuatilia vizuri msimu huu uliomalizika, Simba walisajili wachezaji wapya 17. Sawa.
Ndio.
Wachezaji hawa wapya 17 waliingia kwenye timu pia na benchi la ufundi karibu lote, ukimuondoa pale labda team manager tu Patrick Rweyemamu na Selemani Matola and maybe wale staff wengine kama wapiga picha kina Rabi and what not, the entire technical bench ni watu wapya. Sawa. So unazungumzia asilimia karibu 80 au mpaka 85 ya watu ambao wanahusika na the core activity ya klabu ambao ni kucheza mpira. Sawa. Sasa kwa bahati mbaya, unajua mpira sio kama nyumba. Unajua nyumba ndio unaweza ukajenga msingi watu wanauona ule pale, ukuta watu wanauona, fence hiyo hapo, alafu kuna muda linakuwa gofu, alafu unapaka rangi, unahamia, nyumba imekamilika. Sasa mpira uko hivyo. Ukiangalia kwa mfano msimu huu, kuna asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanaachwa sio miongoni mwa wale waliosajiliwa. Sawa. Fabrice Ngoma anaondoka, Omari Omari, sijui kuna defender yule, sawa. Kuna yani katika hao wapya wapo kina Nouma, wako kina Awesu, lakini kuna Aishi kaondoka hapo ambaye alikuwepo.
Noma. Ndio. Ndio.
Kuna Ali Salim naye ambaye tunaambiwa anaondoka, kuna Che Malone Fondoh. Kwa hiyo katika wale wachezaji 17 wapya maybe wanne wataachwa. Sawa. Alafu katika wale wengine ambao walikuwepo wa zamani maybe wataachwa wengine sita. So that means wachezaji 10 wameachwa. Sasa ukizungumza in a generic way, yani kwa njia za mjumuiko zile, kwamba Simba imesajili wachezaji 17 msimu uliopita, msimu huu imeacha wachezaji 10, ni rahisi sana kuingia katika mtego wa kuwaona Simba kama hawajui wanachokifanya. Sawa. Lakini hali sio hivyo, kwa sababu mimi naamini kwamba majority ya wale wachezaji waliokuwa miongoni mwa wale 17 wapya watabaki kwenye timu, na nusu ya wachezaji watakaoondoka msimu huu ni watu ambao tayari walikuwepo kabla ya msimu huu uliopita, of which ni jambo la kawaida kabisa kwenye ujenzi wa timu kwamba utaassess. Ukimwangalia mtu kama Che Malone Fondoh, he is a good player, lakini Simba wanahitaji zaidi yake. Sawa. Ukiangalia Ali Salum, sijui Hussein Abel, they are good players, lakini Simba inahitaji zaidi ya hao. Umeelewa?
Ndio.
Sasa ndio timu inavyojengwa namna hiyo, na mtu yoyote ambaye unajua kuna mashabiki wa aina mbili.
Yeah.
Wapo mashabiki wa timu ambao walianza kuwa mashabiki wa mchezo.
Yeah.
Nitakutolea mfano mimi. Mimi have always been a football fan kabla ya kuwa shabiki wa timu.
Ndio.
Ndio maana sina tatizo lolote kukaa kwenye chombo cha habari na kui-criticize Simba, kwa sababu na criticize kama mtu ambaye anapenda mpira na anaujua.
Ndio.
Mimi sio wale ambao eti ni dhambi kui-criticize timu yako, kwa sababu ni ukweli tu. Yaani wewe ukiwa mwanangu afu umefanya vibaya shule, nitakwambia kwamba mwanangu, hebu ongeza bidii basi. Mimi nalipa ada bwana, ni wajibu wangu ndio, lakini na wewe wajibu wako ni to pull up your socks.
Sawa?
Ndio.
Alafu kuna mashabiki wale ambao ameanza kwanza kuipenda timu ndio akaupenda mchezo. Sasa mashabiki ambao wameanza kuipenda timu ndio walio wengi hapa Tanzania kwenye hizi timu zetu za mashabiki wa Kariakoo hizi, Simba na Yanga, ambao wao mtu anaona heri ya ukose ubingwa lakini amfunge mpinzani wake, kwa sababu kosa kubwa leo ambalo anatuhumiwa nalo viongozi wa Simba ni kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Especially kwa bahati mbaya sana, unajua pia mashabiki wetu wengi walioko kwenye mpira, and I hope hii interview mnavyoiportray nyinyi kwenye platform zenu muiportray kwa usahihi, kwa sababu haya tunayozungumza we expect kwamba mashabiki watajifunza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa?
Yeah.
Katika historia ya Simba na Yanga kuna wakati Yanga amewahi kukaa miaka 7 bila kuifunga Simba.
Miaka 7.
Yaani kuanzia mwaka 2003 walikaa all the way wakaja kushinda karibu 2008 2009 huko.
Mwaka 2003. Ayo unanipa exclusive leo.
Sawa? Umeelewa? Sasa asilimia kubwa ya mashabiki wa kizazi hiki ambao ndio hawa Gen Z fans hawajui maskini ya Mungu hata yaliyotokea miaka 10 iliyopita. Never mind haya ambayo nakwambia ya sijui 2003 na ambayo kwa bahati nzuri sisi ambao labda bado tuko katika huu umri wa ujana lakini tulikuwa tunafuatilia haya mambo hata tukiwa wadogo tunayajua. Sawa?
Ndio.
Lakini mimi hata itokee leo Simba ikae miaka 10 haijaifunga Yanga, mimi sina shida as long as mpira unaendelea na naona kwamba Yanga wanashinda kwa haki, ni kuwapongeza. Mimi hiyo hainisumbui kabisa. Sawa?
Ndio.
Sasa mashabiki wajifunze kuwa wavumilivu, kwa sababu unajua unaona kama umeme hivi unavyokatika hivi mtaani papo usiku kwa mfano, ile mtaa mzima umeme umekatika afu unarudi watu wanasema huo. Football haiko hivyo. Football ni mchakato. Yaani hata huu uongozi leo ukisema uondoke, haiko guarantee kwamba huu uongozi mpya utakapokuja utapatia. Sawa?
Yeah.
Unajua ni tofauti na wewe kwenye eneo lako ile la kuhoji watu.
Ndio.
Kwa mfano we can be sure kwamba kuna mtu anaweza kafanya hii kazi kama wewe unavyoifanya. Sawa?
Ndio.
Lakini football haiko hivyo. Hata kama ukimleta mchezaji ambaye ni mzuri, lazima apewe adaptation period, lazima azoeane na wenzie, kuna vitu vingi tu. Sawa? The same applies hata kwa viongozi pia.
Yeah.
Na ndio maana kwani uongozi wa GSM ulifanikiwa kwa mara yao ya kwanza watu walivyofika kwenye club.
Hapana.
Sawa? Sasa huu uspecial ambao yani unaposema kwamba viongozi watupishe, wako wapi au viongozi ambao wako ready made leo? Kama unavyoenda dukani unanunua jinsi ambayo inakutosha, viongozi hawapatikani namna hiyo. Viongozi hao wapi watakuja? Wakikwama watakwambieni kwamba bwana, ndo mara yetu ya kwanza, tupeni muda. Sawa?
Yeah.
Utagundua kwamba ni muda umeendelea, nyinyi bado mnafungwa tu. Sasa kwa bahati mbaya mambo hayafanyi kazi namna hiyo, na mimi huwa napenda watu waelewe kwamba ukiwa shabiki wa mpira, timu mpinzani mwenzio tu kushinda haipaswi kukusumbua. Take that as motivation, jipange, utashinda next time.